Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tukiwa na uchambuzi wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu yakiwa yamesheheni habari mbalimbali za michezo. Kubwa kabisa ni mechi ambayo imemalizika jana ambapo Yanga waliweza kutoka washindi kwa goli 2 dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huu uliweza kuchezwa majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Magazeti mengi yameweza kuangazia habari hii, lakini pia yakiangazia habari ya mechi ya Simba dhidi ya Polisi ambao nao wana kibarua kizito kuweza kuwakabili Polisi. Katika mechi hiyo iliyomalizika, Yanga waliweza kuibuka unbeaten pia kwa kuweza kuibuka goli 2 ambazo ziliwekwa kimiani na Mayele. Katika magazeti tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo, tuanze na gazeti la Mwana Sport ambalo lenyewe lina habari kem kem zilizosheheni katika gazeti hili. Ni vyema ukajipatia nakala gazeti hili ili uweze kunufaika na habari kubwa zilizomo katika gazeti hili. Asubuhi hii ya leo Mwana Sport lenyewe linaandika Arsenal kitu gani? Yanga bwana, Mayele hazuiliki, apiga 2 unbeaten mechi 49. Arsenal kitu gani? Yanga bwana, Mayele hazuiliki, apiga 2 unbeaten mechi 49. Hilo ni gazeti la Mwana Sport likiwa na habari kubwa kabisa hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili ni mastaa Simba wajiapiza Mgunda roho kwatu kutembeza boli la maana kwa maafande. Mastaa Simba wajiapiza Mgunda roho kwatu kutembeza boli la maana kwa maafande. Hilo ni gazeti la Mwana Sport likiwa na habari hiyo. Ligi Kuu Bara leo Jumapili, Azam vs Coastal saa 1 kamili usiku Azam Complex. Hiyo ni ratiba ya ligi kuu leo, Azam vs Coastal saa 1 kamili usiku Azam Complex. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa na habari mbalimbali hapa, likiwa na ratiba ya mechi za kombe la dunia. Weka mkeka wako hapa, jipatie gazeti hilo ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Kwa upande wake Sport Extra Jumapili ni uondo tu lenye lina habari kubwa kabisa inayosema tutaelewana tu, Simba Sports Club mpya hii hapa, vifaa vipya 6 vyashushwa. Tutaelewana tu, Simba Sports Club mpya hii hapa, vifaa vipya 6 vyashushwa. Neymar nipo katika wakati mgumu. Hilo ni gazeti la Sport Extra likiwa na habari hiyo. Yanga Sports Club tunabeba ubingwa mapema tu, ni habari nyingine katika gazeti hili la Sport Extra. Nani wa kutuzuia? Ni Yanga wakisema hivyo. Nani wa kutuzuia? Gazeti hili likiwa na picha za wachezaji mbalimbali wa Yanga katika mechi ya jana dhidi ya Mbeya City wakionyesha hapo katika gazeti hili la Sport Extra. Hapa nikimuona Mayele akiwa anashangilia wa magoli yake siku hiyo ya jana. Habari hii inasema nani wa kutuzuia? Yanga yaifikia rekodi ya Arsenal, Mayele anatetema tu. Nani wa kutuzuia? Yanga yaifikia rekodi ya Arsenal, Mayele anatetema tu. Ni gazeti la Sport Extra likiwa na habari kubwa kabisa. Wakati katika gazeti hili inaonyeshwa kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kinaonyesha wachezaji wapya kutoka sehemu mbalimbali wakionyeshwa kwa bendera za nchi husika wanakotoka. Hii ni gazeti la Sport Extra likiwa na habari hiyo. Mgunda atoa onyo kali Simba Sports Club ni habari nyingine katika gazeti hili la Sport Extra likiwa na habari kubwa inayosema Mgunda atoa onyo kali Simba Sports Club. Hilo ni gazeti la Sport Extra. Jipatie gazeti hili uweze kupata uhondo uliomo ndani yake. Kwa upande wake Mwanahabari michezo siku ya leo Novemba 27 lenyewe lina habari kubwa kabisa ikimuonyesha hapa Mayele akishangilia goli zake mbili, ikiwa na kichwa cha habari kinachosema Mayele apiga mbili, Yanga yashinda 2-0. Mayele apiga mbili, Yanga yashinda 2-0. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa na habari hiyo. Uchaguzi mkuu Simba kufanyika mwakani. Uchaguzi mkuu Simba Sports Club kufanyika mwakani. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari. Jisomee gazeti hili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Singida Big Stars yaichapa Ruvu goli 1-0. Ni habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari michezo Jumapili hii ya leo. Singida Big Stars yaichapa Ruvu goli 1-0. Jipatie gazeti hili la Mwanahabari uweze kufaidika na habari kem kem zilizomo ndani yake. Sport la burudiko tosha lenyewe lina habari kubwa kabisa inasema Piga makofi tafadhali, piga makofi tafadhali, ikiwa na picha kubwa ya Mayele hapa akiwa anashangilia kwa mbwembwe za kutetema. Piga makofi tafadhali, Mayele ni mtumbadi. Gazeti limeandika hivyo, piga makofi tafadhali, Mayele ni mtumbadi. Hilo ni gazeti la Sportla likiwa na habari hiyo, Mayele ni mtumbadi 2-0 dhidi ya Mbeya City. Piga makofi tafadhali. Dili la ujenzi wa uwanja la kamilika, serikali ya wakabidhi Yanga vibali, mhandisi Ndezelo aanza kazi. Piga makofi tafadhali. Dili la ujenzi la uwanja la kamilika, serikali ya wakabidhi Yanga vibali, mhandisi Ndesero aanza kazi. Simba vs Polisi. Kuna habari kubwa inayosema watapigwa kama ngoma. Simba vs Polisi watapigwa kama ngoma, Mgunda awaita mashabiki. Simba vs Polisi watapigwa kama ngoma, Mgunda awaita mashabiki. Ni habari nyingine katika gazeti la Sportra. Habari nyingine katika gazeti la Sportra inasema Msuva amtaja Hans Pluijm. Msuva amtaja Hans Pluijm. Ni habari katika gazeti la Sportra. Azam FC hawapoi Chamazi. Azam FC hawapoi Chamazi. Ni gazeti hili la Sportra likiwa na habari hiyo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kusoma habari hii. Winga Mkongo ajipeleka Simba. Winga Mkongo ajipeleka Simba. Ni gazeti la Sportra likiwa na habari hiyo. Ruby atarajia mtoto wa pili. Ni gazeti la Sportra likiwa limesheheni habari hizo za michezo. Jipatie gazeti hili la Sportra kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Michezo Nipashe, lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa ikiwa nasema Mayele msimu huu hataki mzaa. Mayele msimu huu hataki mzaa. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Michezo Nipashe. Habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha wachezaji wa Simba hapa, namuona Fili, nasema Simba hasira zote kwa Polisi. Simba hasira zote kwa Polisi, yasaka pointi heshima na kurudi kwenye mbio za ubingwa ligi kuu. Huku deshi deshi Simba hasira zote kwa Polisi, yasaka pointi heshima na kurudi kwenye mbio za ubingwa ligi kuu. Huku jipatie gazeti hilo la Michezo Nipashe uweze kunufaika na habari hiyo kwa undani zaidi. Kwa upande wake wa Machinga Sport lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga Sports Club yaichapa 2-0 Mbeya. Yanga Sports Club yaichapa 2-0 Mbeya. Yanga Sports Club yaichapa 2-0 Mbeya. Hili ni gazeti la Wamachinga Sport ikiwa na habari hiyo. Namungo FC yaipiga Dodoma Jiji goli 1-0 Singida. Namungo FC yaipiga Dodoma Jiji goli 1-0 Singida. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport likiwa na habari hiyo. Namungo FC yaipiga Dodoma Jiji goli 1-0 Singida. Ronaldo aweka rekodi mpya. Ronaldo aweka rekodi mpya. Ni habari nyingine katika gazeti la Wamachinga Sport. Ronaldo aweka rekodi mpya. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani ya zaidi. Kwa upande wake gazeti la Habari Leo Michezo lina picha kubwa kabisa ya Mayele ikimuonyesha akishangilia kwa mbwembwe kubwa kabisa katika gazeti hili la Habari Leo Michezo, likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Mayele ni mabao tu. Mayele ni mabao tu. Ni gazeti hili la Habari Leo Michezo likiwa na habari hiyo, Mayele ni mabao tu. Jipatie gazeti hili la Habari Leo uweze kusoma habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo, Twaha Kiduku ampigia saluti mpinzani wake. Twaha Kiduku ampigia saluti mpinzani wake ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo. Simba yakabili Polisi Tanzania ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo Michezo. Aslay aanza na Harmonize, ukurasa wa 21 wa gazeti hili upate habari hiyo ya Aslay aanza na Harmonize. Hispania Ujerumani ni kisasi, soma ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo Nipashe, Habari Leo Michezo uweze kupata habari nyingi kutoka katika gazeti hili la Habari Leo Michezo likiwa na habari hiyo kubwa kabisa, Mayele ni mabao tu. Jipatie nakala ya gazeti hili la Habari Leo Michezo uweze kupata habari hizo. Zanzibar Leo leo limesheheni habari kemkem. Zanzibar Leo Michezo lenyewe limesheheni habari kemkem kubwa kabisa, ikiwa Simba mtihani mwingine kwa Polisi. Hapa kikionyeshwa kikosi cha Simba Sports Club kisindikizwa na kichwa cha habari kinachosema Simba mtihani mwingine kwa Polisi.
Sare ya tawala ligi kuu ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo, ikiwa na habari inayosema sare ya tawala ligi kuu katika gazeti la Zanzibar Leo michezo, habari hiyo inasema sare ya tawala ligi kuu. Uchaguzi mkuu Simba Januari ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Uchaguzi mkuu Simba Januari ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Saudia Tunisia hoi kombe la dunia. Saudia Tunisia hoi kombe la dunia ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Saudia Tunisia hoi kombe la dunia ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Bonanza la tuzo ya Samia kufanyika leo. Bonanza la tuzo ya Samia kufanyika leo. Soma ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Hayo ni magazeti mbalimbali tuliyoweza kukuangazia asubuhi ya leo kutoka hapa Bugene TV. Usahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Tukutakie Jumapili njema, tukutakie asubuhi njema. Asante.